Zimeonekana. Magonjwa hatari yanatokea kama korona yatikisa dunia, mara COVID, mara uviko, kila wakati yanabadilika. Na huu ni mpango wa dunia kukamilisha historia yake.
Yote haya yatapita, lakini neno la Mungu litasimama milele zote. Neno la Mungu lashuhudia, watu wanahangaika na mambo mengi yanayopita. Sasa dunia inawayawaya na kuyumbayumba kama machela.
Dunia sasa inaomboleza, tena dunia sasa inazimia. Wako wa nchi wanahangaika kutafuta suluhisho la dunia, lakini kamwe haitawezekana. Yote haya yalishatabiriwa. Hata kama watatumia nguvu, amani haiwezi kupatikana.
Na sasa tunapoyaona haya, watu wa Mungu amkeni sasa. Vurugu za kisiasa, vita, njaa, mabadiliko ya hali ya nchi. Tujue sasa Yesu anakuja, suluhisho lililo la kweli. Naye ndiye ataleta amani, tena amani iliyo ya kweli.
Yote haya yatapita, lakini neno la Mungu litasimama milele zote. Neno la Mungu lashuhudia, watu wanahangaika na mambo mengi yanayopita. Sasa dunia inawayawaya na kuyumbayumba kama machela.
Sayansi na teknolojia, mbona unatutesa?
Umewafanya watu wamsahau
Muumbaji wao,
umewasambaratisha marafiki,
leo maadui
umewajaza watu wa kiburi
mioyoni mwao, kila mmoja ajiona mbabe, chanzo cha vita. Leo umetuletea magonjwa yasiyotibika,
Sayansi na teknolojia, mwisho ukaribu, kwani mfalme amekuja kutawala tena.
Atakuangamiza kwa ghadhabu yake.
Usionekane tena. Yote haya yatapita, lakini neno la Mungu litasimama milele zote. Neno la Mungu
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.